Inaendelea. Mwalimu Joseph Andrea, mwalimu wa Biblia Tanzania, katika Yesu Kristo, nakaribishwa wote. Huyu walimuona Yesu wapi anafanya vile? Haya, hii ni ibada gani? Mtume aliamrishwa na akamtaka awe pamoja nao, lakini yeye alikataa. Alikataa kwanza, akasema mpaka niende nikamshauri baba yangu. Mtume akamkataza. Mtume hivi unaona inakuja kweli kwamba bwana ungana na sisi kwenye hiki kitu tunachokifanya.
Nikamkataza.
Yule jamaa, yule mtoto akasema bwana, ngoja nikamuulize baba yangu kwanza. Mtume akasema usiende kumwambia, acha. Hivi inakuja kweli? Hii inakuja. Mtume akamkataza kuitoa siri ile nje, kuitoa siri ile nje.
Nje.
Mara asubuhi ya usiku ule ule kijana huyu akaja kwa mtume akampa habari kuwa yeye yu pamoja nao. Akawa ndiye Muislamu wa pili duniani. Akawa yeye ndiye Muislamu Aliposilimu alikuwa kijana wa miaka 10, si ndio?
Wa pili duniani.
Sasa wewe unaponiambia Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa Muislamu wangapi? Kwa hiyo tunaendelea kudanganyana sasa, watu tunadanganya watu. Sasa dini inaweza kwenda hivi kwa kudanganya watu? Yaani kitabu hichi kinaongea uongo, kitabu hichi kinaongea uongo, msafu unaongea uongo. Hivi tunaweza kuenda kweli? Ukweli uko wapi sasa? Muislamu wa pili ni huyu mwana mtoto na miaka 10. Tena ni mtoto alikuwa anamlea yeye mwenyewe Muhammad.
Huyu Muhammad yeye alikuwa ni Muislamu wangapi? Au yeye ndiye alikuwa mwenye dini?
Yeye ndo mwenye dini yake.
Kwa hiyo tuseme sasa kama mwanzilishi sasa kama Mungu tuseme.
Sasa Yesu ndo anajua, yeye ndo mwanzilishi. Sasa yeye kuanzisha hii dini, baadaye wakatokea watu wakawasilimisha watu wote. Simuona hapa tuliposoma kwamba Musa alipewa Torati. Isa akapewa Injili. Sasa imekuwaje wale watu mkawasilimisha? Mbona nyie Injili hamuisomi? Injili sikuhubiri watu waokoke waamini Yesu. Torati sikuifuata sheria za Musa. Sasa ni kipi ambacho mnasema wale mnawasilimisha kwamba walikuwa Waislamu? Huo ni uongo huo. Huo ni uongo. Huu ni uongo.
Hivi bwana,
Na wewe ni Muislamu na ule chalia amesema hataki Uislamu anatoka kwa sababu ya uongo kama huu. Hebu angalia uongo ulivyokithiri. Hiki kinaongea hivi ndio cha kweli hichi. Baadaye kile tena kinaongea hivi. Baadaye kile kwenye kingine kinaongea hivi. Hamna kitu cha ukweli ndugu yangu. Katika Yesu Kristo ndugu yangu nakushauri uokoke, umwamini Yesu Kristo, upate uzima wa milele na ondoleo la dhambi katika Yesu Kristo. Hapa utajifunza mengi sana. Tuangalie hichi. Hapa kingine tunacho hichi, ulimwengu wa majini na vituko vyake. Sasa nataka utuambie wewe sasa. Tuambie wewe sasa. Haya, tunaendelea. Hapa tuko na kitabu Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Niko na bwana Shehe hapa. Huyu shehe anatakiwa achane na Uislamu amwamini Yesu Kristo. Huu mdahalo umeanza muda mrefu mimi na yeye. Mwenzake ameshakubali kumwamini Yesu Kristo na kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na yeye pia inatakiwa na yeye aache, kwa sababu hivi vitu vidogo tu tulivyovisoma vya uongo hivi, endapo atadaiwa ushahidi na mtu yeyote atakayemwambia habari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia nipe ushahidi, hana. Lakini sisi tumemletea, amepata bahati ya kuviona leo ambavyo haonyeshwa na anafichiwa. Kwa hiyo anatakiwa muamini Yesu Kristo apate ondoleo la dhambi. Hapa tuna ulimwengu wa vituko vya majini. Isikilize ninavyosema. Huu ni ukurasa wa 30. Inasema, kwa nini majini hupenda majina matukufu na miji mitakatifu? Inasema miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu, Shehe, Walii, Ruhani na mengineo mengi mfano wa hayo. Vile vile majini hudai wanatoka miji mitakatifu Maka. Wanatoka wapi? Maka. Vile Madina. Madina, Jida, Maka, Hadhramaut na miji mingine mfano wa hiyo. Vile vile hudai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo kama vile tende, halua na kahawa. Na mara nyingi hawa hupenda adhana. Hupenda Kwa wewe unaposikia adhana ndugu yangu unajisikiaje?
adhana. Kwangu mimi ninapokuwa naisikia inaimbwa, wakiwa wanatoa adhana, nasikia najua ni muda wa kuswali umefika. Natakiwa nifanyeje?
Uende.
Natakiwa ni roho inaniambia nifanyeje? Niende.
Kwa majini wanapenda nini? Wanapenda adhana. Wanapenda adhana. Dhikri, wanapenda dhikri. Qur'ani. Wanapenda nini?
Dhikri, Qur'ani.
Kwa dhikri zile sherehe sherehe zile.
Kwa majini wote wanapenda nini? Qur'ani. Swala. Wanapenda nini? Swala. Na kukataza maasi. Yeyote mwenye kuwa na jini wa namna hii hujiona amepata neema, ana jini mzuri, ana jini na haifai kumpuuza, bali ni kumkubali lolote litakalo, kwa vile ni jini mstaarabu na ametokea miji ya kistaarabu.
mzuri,
Na endapo huyo mtu wake atapinga hayo atakayo jini, hupatwa na matatizo kama kuugua na kadhalika. Ndipo hoja inapokuja kuwa vile jini anapenda heri, basi si vibaya kutekeleza, kwa vile yasiyotekelezwa hutokea matatizo. Kwa kweli mambo yote aliyoamrishwa Mwenyezi Mungu mwanadamu akaacha kuyatenda, na mambo hayo akayaamrishwa jini na mwanadamu akayatekeleza kwa kuogopa kuadhibiwa na huyo jini. Basi yani Mungu anakutumia jini akulinde. Basi jini, basi ina maana hiyo adhabu inayoogopwa kwa jini Mwenyezi Mungu hawezi kumwadhibu. Basi Mwenyezi Mungu ni bingwa wa kuadhibu kuliko huyo jini. Vile vile kama ibada yako ni ya kumtii, basi kumtii jini, basi Mwenyezi Mungu hata kulipa na usidanganywe. Ukifanya wamficha Mwenyezi Mungu, yeye ni mjuzi wa kila kitu. Sawa? Mwenyezi Mungu hafichwi kwa chochote. Kingine wewe ulisema majini wapo, si ndio?
Wengi mno.
Wengi mno. Na hao majini huwa mnawatumikia, si ndio? Wengine wanapa pesa, wengine wanakuja mnawavisha pete, mnafanya gani sijui. Na wengine ulisema pale juzi ukiingia kule msikitini kuna jini ambaye mnamuita, si ndio? Kwenye chumba
Si Malkia Umedini.
Malkia Umdi mnamuita, anakuja.
Kabisa.
Huyo jini. Sasa hapa inasema hakuna jini mzuri. Huyo jini mzuri yuko.
Na hapa umesema kuna Mungu anaweza kutumia jini ya kulinde.
Hapa. Hapa umesema majini yote yanamwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kama unamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa nini tutumie jini tena? Kwa nini muite jini wa nini? Wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Jini unamuita wa nini?
Sasa
anakusaidia nini sasa jini?
Unajua? Unapokuwa umeingia mule kuswali. Sawa. Sasa muda siku ya kufuturu nini? Una shida zako binafsi wewe. Unafika pale una swali, ndio maana unakuta Waislamu wengi walio na magari, walio na hela, walio na nini.
Taratibu.
Baada ya swala unakuta wote kama una hela, una gari yako nini. Hata mimi kuna kipindi kile nilikuwa na gari kangu. Baada ya swala tunakaa sisi walio na pesa zao, wenye magari zao. Mnakaa mnajadiliana. Ndio maana unakuta Waislamu kuna baada ya kuswali, baada ya swala unakuta kuna wengine wanabaki msikitini.